Kuitazama kwanza dabi ya Kariakoo ulikuwa mchezo ambao Luambano kama watu wengi walivyotarajia kwamba rekodi ya Yanga Kirumba ni nzuri dhidi ya Simba. Nakumbuka tulizungumza kwenye hili game tulizungumza, kuna mtu sijui ni Luambano sijui alikuwa ni Shafi alizungumza kwamba Kirumba Yanga anamsumbua sana Simba.
Mwanza kule Mwanza.
Yaani Simba kufurukuta kwa Yanga Kirumba ni ngumu sana, kama ambavyo Waarabu ama timu zingine zinapata tabu kushinda kwa Mkapa akiwa na Simba, ndo kama ambavyo Yanga akiwa Kirumba atoki mtu. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa katika ubora mkubwa, na mimi jana Luambano, kutokana na majukumu sikuweza sana kutazama ule mpira dakika zote, lakini dakika chache sana nilizotazama, mimi niliangalia kipindi cha pili kuanzia dakika ya 70. Niliona kitu kipa wa Yanga jana amefanya kazi kubwa sana, Djigui Diarra. Namna ambavyo Simba walikuwa wanakuja kwa sababu washafungwa bao, wao wanahitaji, hawana cha kupoteza, kwamba tuje tucheze.
Hawana cha kupoteza, maanake walikuwa wana twende tu.
Sasa ile tuje, Yanga walirudi nyuma sana, kwa hiyo ilikuwa analazimika, Simba walikuwa wanapiga attempts nyingi sana, kipa alikuwa amefanya kazi kubwa. To me nafikiri anatufundisha kitu golikipa. Unajua yule amepitia kwenye setup za timu za vijana, academy wapi, kuna vitu ambavyo wenzetu wanatengeneza wachezaji wao. Kuna mpira mmoja irejeshewa nyuma Luambano, alafu Muhiru alikuwa anakuja kwa naona huyu anaweza akafanya makosa, lakini hapana, akatuliza mpira akatoa pasi ambayo Yanga akapiga counter. Kwa hiyo to me jana kipa wa Yanga amefanya kazi kubwa sana, lakini pia Yanga imeonekana wana ubora, waliingia kwenye mechi wao wakiwa wanaitaka sana mechi na lineup yao ilikuwa complete. Lakini upande wa Simba jana walimkosa Kapombe, walimkosa Aishi, sehemu ambapo nafikiri kidogo wao naam, sehemu ambapo kidogo Jonas Mkude, lakini to me nafikiri kulikuwa na vitu vichache sasa kwa namna ambavyo wote wanacheza, lazima wape credit kubwa sana Yanga.
Walimkosa kapteni wao Boko, walimkosa Mkude.
Jana alifanya kazi kubwa na wamepata matokeo
Ila mimi napenda kuwapongeza sana Yanga, huwa wana waheshimu Simba.
sana
Hawapendi kuwadhalilisha.
sana sana.
Ila Simba hawaheshimu Yanga. Simba anapomkutaga Yanga yuko vibaya anamdhalilisha.
Mfunga nyingi sana.
Lakini Yanga kwa Simba ya jana ile, Yanga kama yani ile kama ingekuwa iko vice versa, ilikuwa udhalilishaji mwingine unafanyika.
Yeah, of course.
Lakini Yanga kidogo amekuwa muungwana. Na mimi nampongeza kwenye hilo, na kwenye dabi anamheshimu mkongwe mwenzie.
Lakini Luambano si kwamba ni heshima. Unajua mimi naweza nikapingana na wewe kidogo. Si kwamba ni heshima, lakini hakuna timu ambayo haitaki kufunga goli nyingi. Yaani unajua dabi watu wanapenda kufungana nyingi. Kuna watu wanakula 6, kuna watu wanakula 5. Sasa jana Makambo, unajua no, Makambo jana Luambano
Asa kwa Simba ile unashindwa kumpiga za kutosha. Simba ile jana ndio ilikuwa watu unalipa kisasi cha goli 5, goli 4.
ndo nasema jaribu kuvuta picha zile.
Unampiga pale mapumziko, mashabiki wa Simba wametafuta sehemu nyingine, hawataki kusikia mpira.
Ndo nakwambia jaribu kuvuta taswira kama nafasi ambazo alikuwa anazipata Makambo angepata kama Fiston Mayele, ulikuwa unazihesabu. Nafikiri Yanga walitengeneza, lakini Makambo hakuwa clinical vya kutosha kiasi ambacho angetumia zile nafasi na kuwa mabao. Lakini pia Beno amefanya kazi pia, Kakolanya.
Ndio nataka kusema kuna Beno naye kuna kazi kazifanya.
Kakolanya amefanya kazi sana. Unajua Kakolanya ni short stop. Yaani ni moja performance yake ya jana naifananisha na ile ambapo alivyokuwa Yanga, na mimi ndio iliyofanya apate kandarasi kwenye kupata kandarasi Simba. Jana Beno alifanya kazi nzuri, Makambo alifanya kazi, lakini Beno alifanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo nafasi ambazo Yanga walizitengeneza ambazo ni rahisi, unaweza kusema yeye ni bao, hawakufunga, lakini wakaja kufunga bao moja gumu sana. Faisal amefunga goli gumu sana. Na tumii nakumbuka Luambano, Iniesta aliwahi kufunga goli kama lile, alafu Casillas akawa anasema mabeki ni wakatili sana. Mabeki ni wastaarabu, sio wakatili. Mastreka ni wastaarabu sana, ila viungo wana roho mbaya sana. Yaani kiungo akipata nafasi ya kufunga goli la dharau atafunga, akipata nafasi ya kufunga goli la kikatili atafunga. Ozil alishawahi kufunga goli moja Arsenal kwa staili ya ambayo unaweza kusema hii ni kama mtu anacheza. Ndio Faisal jana pia amepiga bao ambalo nafikiri to me nafikiri ni bao la mashindano mpaka hivi sasa kwenye FA. Goli zuri ambalo amelifunga. Amefunga goli gumu licha ya kutengeneza nafasi nyingi nyepesi ambazo hakuweza kuzitumia. Lakini kwenye hoja hiyo Luambano ya kusema alitakiwa Simba afe nyingi, to me jana nilikuwa naona kweli Simba alikuwa kama Yanga wangetulia enough basi walikuwa na uwezo wa kupata Mabao mengi.
Ile ingekuwa kinyume, ile ingekuwa kama nusu finali Yanga alokula 4. Kwa sababu ile Yanga alikuwa yuko weak sana. Simba akawa yuko vizuri, akampiga 4. Sasa jana kwa namna Simba ile walivyoingia, walivyokuwa wanacheza, mimi nilikuwa pale chini ya 3.
Mapema, yani kabla mechi haijaanza.
Walivyoanza zile dakika 10 za kwanza zile si chini ya 3. Lakini ndio hivyo kama wanavyosema Beno Kakolanya alifanya kazi yake vizuri. Inonga naye jana alifanya kazi yake vizuri.
Makambo pia nafasi baadhi ya kuzitumia inavyotakiwa.
Kiukweli, lakini walikosa muunganiko Simba katikati. Kwa kifupi walifichwa kabisa.
Simba haikuwa mechi ambayo watu wengi walikuwa wameitarajia, na kwa kama walivyosema Luambano kwamba sasa mambo mengi yanabidi yafanyike sasa, kwa sababu hiyo ndo hali halisi ya kikosi. Na wakati mwingine mpira unakuonesha tu ulivyo wewe bana, wewe ulivyo ndo hivyo, wanaita character test na reality check.
Au inawezekana timu ishachoka.
Of course, lakini mimi naamini kilichofanya Simba
Inabidi ifanyike reshuffle kubwa, lakini pia wakati mwingine kupunguza punguza maneno maneno, watu nao wakikaa sana muda mrefu, unaangalia namna gani kama wanajua kikundi wakishakaa muda mrefu, wale wa muda mrefu wanaweza kikundi chao, alafu wanaweza kawa wana drive team.
wachezaji au kwa maana wachezaji
Yes. Kwa hiyo lazima uangalie kile kikundi cha muda mrefu na kivunjaje, walau uweze kubaki na wachache, wengine unaambia jamani, uwezo wetu tunauthamini, tunaujua mkubwa, lakini hebu kajaribuni maisha sehemu nyingine.
Mimi Luambano ukiniuliza nafikiri mimi binafsi, lakini kwa mtazamo wangu hata kwenye setup ya viongozi ni wale wale sana. Nifike wakati sasa no, so wajitathmini, ila waruhusu mawazo mapya.
Nao wajitathmini.
Yaani lazima wakubali kuruhusu mawazo mapya.
Kweli. Mawazo mapya yaingie mle.
Yaani unajua Bayern kwa mfano nikwambie, kwa kifupi, Bayern kwenye bodi yao ya wakurugenzi huwa wanabadili. Kuna muda walienda wakina wale Uli Hoeneß wale wakaenda, baadaye wakaanza kuwaleta Sakina Oliver Kahn wale wanaingia kwenye bodi. Mara wanamchukua huyu anakuwa mkurugenzi wa ufundi. Wakati mwingine watazame baadhi ya wachezaji wao wapo ambao kuna wengine wamesoma vizuri wachezaji, wachukue baadhi waongeze kwenye bodi ya wakurugenzi, kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa ofisini. Yaani ofisini kwako wewe ndo ambapo unatengeneza mpango mzima wa timu kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri hata
Ofisini wachezaji kutengeneza connection upande wa pili.
no, ofisini unapotengeneza kwamba mipango ya timu, usajili, tunaendaje, kuna wakati timu haiko sawa, viongozi wanazungumzaje. Kwa hiyo unahitaji pia mawazo mapya ya watu. Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi ni sehemu pia ya kutazama kwamba okay, tuongeze, kwa sababu ujumbe ule sijajua utaratibu wake ukoje, lakini
So wana uchaguzi wale kila baada ya muda fulani.
wale wajumbe wa bodi ya wakurugenzi nasema okay, kwenye uchaguzi.
Hizi timu zote zina chaguzi. Wanatokea kwenye uchaguzi wa wanachama.
Kwa hiyo nafikiri
Kuna wakuteuliwa na wakutokea kwenye uchaguzi wa wanachama.
Yes, sasa mimi nafikiri hapo kwenye kuteuliwa hapo watazame pia watu ambao labda wachezaji wa zamani sana sana. Mimi naamini sana kwenye wachezaji wa zamani wanaweza wakaja wakaongeza kitu kwenye setup ya viongozi. Wakaa sasa wakakaa wakazungumza mpira.
Kibongo bongo sasa tatizo ukibadilisha sana. Bora ule alianza kushiba, unaweza wakati mwingine akawa mchwa tu.
No, watu wawili, watu watatu ukiwaongeza no, yani kuja kutengeneza
Ya, wao kuja kwa ajili ya kutafuna tu. Of course timu migogoro inatokana na nini? Linki za upigaji zikikatwa tu.
watu wanapigisha shoti.
Wanachomeshana wenyewe kwa wenyewe wanapiga. Kwa sababu linki ya upigaji hapati, anamchomesha aonekane kashindwa ili baadaye ionekane wakati alivyokopa fulani hapa mambo yalikuwa yako hivi. Unarudishwa tena. Kwa hiyo ni linki tu za upigaji zikikatwa.
Wewe Luambano unachoamini kwamba mirija ya upigaji imekatwa, wanachomesha, wanachezesha mfumo.
Imekatwa. Kwa hiyo kuna watu pengine inawezekana wanachomesha.